Maisha ya mtu huwa ni mbegu ambayo huanza kwenye taratibu za kuota. Ikishaota ndani yako, kinachobakia kwako ni wewe kuanza kuitunza ile mbegu. Zao lolote linapopandwa linahitaji matunzo. Ukiliacha tu litaenda, mwisho wa siku huenda litaliwa na wadudu, likashindwa kuendelea. Huenda likanyauka kwa sababu lilikosa maji. Huenda likaharibika au likaliwa na wadudu au likaliwa na mifugo. Lakini lazima kitu kikipandwa ndani yako kitunze. Kitunze. Nilikwambia jana sana vizuri, nikasema tatizo ni moja. Kama umeingia kwa ajili ya ibada, basi ingia kwa ajili ya ibada,
Amina.
ili Mungu aseme na maisha yako, kwa sababu kila tunapoingia ibadani Mungu yuko tayari kuhudumia moyo wa kila mmoja. Nilichofanya kwa Mungu ni kipi? Nimemfanyia nini?
Bwana mahali hapa, tenda Yesu,
Rabosiki.
tenda Jehova, tenda
Yesu we, ningekuwa nalipia huu mwaka maisha yangu, ningekuwa nalipia kama luku vile ikiisha lazima niongeze.
tenda Bwana, tenda Jehova, tenda Roho Mtakatifu, mahali hapa
Ningekuwa wapi? Nilistahili kufika 25.
Baba, watoto wako tuko hapa Baba, watoto wako
Soma Biblia inasema Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu kwa mfinyanga, akaweka pumzi yake yenye uhai ndani yake, akaweka pumzi yake yenye uhai.
tuko hapa Yesu, tuko hapa Bwana, tuko hapa Mfalme, tuko hapa Jemedari, tuko hapa Roho Mtakatifu.
Una kiburi kwa sababu una pumzi yenye uhai ndani yako ambayo nayo ni ya Mungu.
Tuhudumie Bwana, tuhudumie, tuhudumie, tuhudumie Yesu, tuhudumie, tuhudumie Bwana, tuhudumie Jehova, tuhudumie asubuhi ya leo, tuhudumie asubuhi ya leo, tuhudumie asubuhi ya leo,
Wakati wowote akiitaka anachukua. Sasa wewe na yule aliyeshindwa kuvuka mna tofauti gani? Wewe umetoa nini kwa Mungu na yule aliyeshindwa kuvuka na amempa nini Mungu? Maisha yako yalikuwa mazuri au una maisha mazuri kuliko aliyeshindwa kuvuka, kwamba yeye alishindwa kutoa kwa Mungu naye avuke kama wewe. Alikuwa hana kitu cha kumpa Mungu naye avuke kama wewe, ila wewe ulimpa Mungu, ndio maana umevuka.
tuhudumie asubuhi ya leo Yesu, tuhudumie asubuhi ya leo Bwana. Baba, sisi tuko hapa Baba, sisi tuko hapa Yesu, tuko hapa Mfalme, tuko hapa Bwana.
Umeitwa kwa neema tu, kwa neema tu, kwa neema tu, kwa neema tu.
Aliko tumefanya jema, aliko tumefanya zuri, yote mbele zako ni batili Bwana.
Hata kuvuka tumevuka kwa neema tu.
Tuko hapa asubuhi hii, tuko hapa asubuhi hii, tuko hapa asubuhi hii Bwana, tuko hapa Bwana, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa watoto wako, tuko hapa, tuko hapa Bwana, watoto wako, tuko hapa asubuhi ya leo.
Unashangana kwenye maisha yako, unasema yani yule mama naye si angesubiri tu, au yule baba naye si angesubiri tu, yani eti akafa tarehe eti tarehe 30 ndo alikufa, au 31 ndo namna ndo alikufa. Kwani alitaka? Ingekuwa wewe je, ingekuwaje? Ingekuwa wewe, mrudishie Yesu shukrani, mwambie Yesu asante.
Wako watu wazima, wako watoto wadogo, wako mfalme.
Unastahili, unastahili kwenye maisha yangu.
Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye umetenda, umefanya, umehusika sana Bwana, hata mwaka 2024 tumekuona umetembea pamoja nasi, umehusika katika maisha yetu Bwana, umetutetea Bwana, umetulinda Bwana, umetuhuisha Yesu, umesema nasi Bwana, asante Yesu, asante Bwana, tunasema asante Yesu, tunasema asante.
Asante Jehova. Asante mwaminifu. Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Hakuna alilolifanya Yesu kabisa. Nanyenyekea Jehova, nanyenyekea Jehova, nanyenyekea, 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 nanyenyekea.
Na mtumishi wako alisimama Yesu akizinena habari zako Bwana, akizungumza na watoto wako, hasa kwa ajili ya chombo chako kizuri, chombo kitakatifu, chombo unachotegemea kukitumia Bwana, umekitumia chombo chako Yesu kunena na kupitisha habari zako, nasi tulikuwa tuko kimya Bwana, tukiwa tunapenda kusikia neno lako Yesu, nikisema asante Bwana.
Asante Yesu, asante Jehova, asante mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya kibali kingine, asante kwa ajili ya utukufu mwingine, asante kwa ajili Bwana ya nafasi nyingine ya mimi kutengeneza na wewe. Araboseke riko sarakarabosekea riko saraboseke rima sere karaboseke ribo sere riko sere rakabosere karatata ribosa.
Bwana, ninaliinua jina lako Yesu, ninaliinua jina lako asubuhi ya leo. Yesu, ninaliinua jina lako asubuhi ya leo. Yesu, ninaliinua jina lako asubuhi ya leo. Bwana, watoto wako tuko hapa, Naam, tumesikia kutoka kwako Yesu, tumesikia kutoka kwako ukiwa unasema na kanisa lako, ukiwa unalifundisha kanisa lako, ukiwa unasema na watoto wako, ukiwa unawafundisha watoto wako.
Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Yesu. Asubuhi Bwana tunakuinua Yesu, asubuhi tunakuinulia utukufu Yesu, asubuhi tunakuinulia sifa Bwana, asubuhi tunakupazia sauti Yesu, tumeona ukitembea.
Naam, tumeuona mkono wako. Naam, isiwe tu kusikia Bwana, isiwe tu kusikia Yesu.
Fanya, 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 fanya,